الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، صلى الله عليه وآله وسلم تسليما مزيدا. وبعد، الدور الثاني من حياة الرسول صلى الله عليه وسلم. وقبل أن نخوض في الكلام عن هذا الرسول الكريم بذكر بدء نزول الوحي عليه، نقدم شيئا في ذكر إرهاصات نبوته صلى الله عليه وآله وسلم. ومن إرهاصات نبوته تسليم الحجر عليه قبل النبوة، كما أخبر ذلك صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح الذي أخرجه الإمام مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه وغيره من أصحاب السنن. وكذلك من إرهاصات نبوته صلى الله عليه وسلم الرؤيا الصادقة، وهي أول ما بدأ به من الوحي، فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح كما ثبت ذلك في الصحيحين. ومنها حبه صلى الله عليه وسلم، يعني حبب إليه العزلة والتفرغ لأجل التحنث وهو التعبد، فكان يتفرغ ويعتزل في غار حراء، يعتزل عن قومه. فهذه من بعض إرهاصات نبوته صلى الله عليه وآله وسلم. Tukiendelea darasa yetu kwa mujibu wa albarnamij na mujibu wa jadwali yetu alusbu'i, leo tuko katika darsa ya asiratu nabawiya, tukimzungumzia an-nabiy al-karim alayhi afdalu salati wa atamu taslim. Na hili ni katika mambo ya msingi katika dini, sisi kumjua mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kukithirisha kumuarifisha yeye kwa kusoma habari zake zilizothibiti na maisha yake sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndani yake kuna durus na kuna ibar, kuna darsa nyingi na kuna mazingatio, bali kuna mafunzo. Na kubwa zaidi ni kufanya itisaa kwake sallallahu alaihi wasallam waliqtidau bi, kumwiga mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata, kwa sababu yeye sallallahu alaihi wasallam ndiye uswa yetu, ndiye uswa wetu, kiigizo chetu, na ndiye ruwaza njema kwetu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika kimepatikana kwenu nyinyi kwa mtume wa Allah kiigizo chema. Mna nyinyi kwa mtume wa Allah kiigizo chema. Kwa hiyo tuna wajibu wa kumdurusu na kumsoma mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa wingi, na hata tukikariri bado inakuwa haitoshi kwa yale ambayo yanapatikana ndani ya sira yake na maisha yake sallallahu alaihi wasallam. Na lengo pia ni taalimu nashia min abnai almuslimin, Bishakhsiyati hadha ar-rajul al-fadh al-mukhtar al-mustafa min indi Allah tabaraka wa taala. Pia kadhalika ni kuwafundisha watu wanaokuwa sasa, watoto wanaokuwa sasa katika kizazi hiki, kufahamisha shakhsia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye ndiye nabii al-mukhtar aliyeteuliwa, al-Mustafa aliyechaguliwa na Allah tabaraka wa taala. Leo tuko katika kuelezea mwanzo wa kuteremka wahi, badu nuzuli alwahi, lakini takatufahamu kwamba kabla ya kuteremka wahi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuna irhasati katika nubuwa yake, katika utume wake. Kuna vitu vilitangulia kama maandalizi ya utume wake. Miongoni mwa hivyo, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akisalimiwa na mawe pamoja na miti. Mawe yalikuwa yakimsalimia sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ameeleza sallallahu alaihi wasallam, anasema ilikuwa mimi nikifahamu jabali fulani katika Makka lilikuwa likinisalimia. Kwa hiyo hii ni katika maandalizi ya kumwandaa yeye shakhsia na nafsia, kumwandaa yeye ili kupokea risala. Kadhalika Allah tabaraka wa taala katika kumwandalia suala la risala, ikawa akipata ndoto sallallahu alaihi wasallam, ndoto za kweli, akiota jambo basi jambo lile linatokea kama vile alivyoliota. Kaota jambo kitu fulani basi kitatokea, lakini historia haikutuhifadhia sisi kwamba katika maisha yake ilikuwa akiota nini na nini, alafu hivyo alivyoviota vikawa vimetokea. Imetajwa tu kwa ujumla kwamba sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivyo, na habari zilizokuja kuelezea tafasili ya ndoto za Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya wahi au kabla ya nubuwa, hizo zitakuwa hazijathibiti. Kadhalika katika maandalizi ya risala yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa kipindi fulani kwa nafsi yake au kupendelea kujitenga na watu, hajichanganyi na watu wengine, kama inavyofahamika katika mujtama ambao ulikuwa umefunikwa na jahilia na watu katika ama, katika upofu, basi majalisi zao hazisalimiki na mambo ya lahu na lahu na mingineyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitenga na wao, nafsi yake ilipendelea hivyo na akajikuta iko hivyo, kupenda kukaa faragha. Na mara nyingi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka nje ya mji wa Makka akielekea katika Jabal Hira, Jabal Nur wanaita, katika Ghari Hira. Ghari Hira zamani ilikuwa iko nje ya Makka, hivi sasa Jabal Nur au Jabal Ghari Hira iko ndani katika mitaa ya Makka, ni mitaani. Mpaka hapo palipo Jabal Hira pana nyumba, kwa hiyo imeingia ndani ya mji. Zamani ilikuwa ni pembeni. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda huko lile jabali. Jabali kwa wale waliobahatika kufika Makka wakaja kufika pale, lina urefu wa mita 200, mita 200 urefu wake, jiwe refu kabisa, mita 200. Kisema mita 200 nyingine wanaelewa wenyewe, yani wastani kama vile viwanja viwili vya mpira vilivyopimwa kwa mita 100. Sasa urefu wa jabali limekaa namna hiyo, na halikukaa labda utembee hivi, la, limesimama jabali, linahitaji karibu nusu saa kulipanda jabali lile. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipanda kule juu. Kule juu kuna pango na kuweza kuingia kama watu watano mpaka baina ya 5 mpaka 10. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda kule, mara nyingine akikaa mwezi, chukua chakula cha mwezi siku 20, akikaa kule katika pango lile, akijitenga peke yake. Kwa hiyo haya ni katika mambo yalikuwa kama maandalizi ya kumwandaa kufikia katika jambo hili kubwa la utume. Alikuwa akipenda kujitenga na watu, na ilikuwa huko yatahannath wa huwa taabudu, kama anavyotafsiri Zuhri rahimahullahu ta'ala katika hadithi iliyo katika Bukhari. Na suala hili limeelezwa katika Sahihu al-Bukhari na vitabu vya hadithi. Mfano al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake mlango wa kwanza kabisa alioweka akaweka kitabu Bad'il Wahyi, akataja hadithi 7 pale, kitabu Bad'il Wahyi, akataja maelezo haya na namna Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alivyokuwa, namna wahi ulivyomfikia. Sasa tutasoma hapa, kisha maelezo yatakuja kwa mujibu yalivyokuja katika Sahihu al-Bukhari insha Allah. Anasema al-muallif, ad-dawr ath-thani, mzunguko wa pili, min hayati rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika uhai au maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Athani ashar, bad'u alwahyi, bad'u nuzuli alwahyi, kuanza kushuka wahi. Lamma balagha al-arba'ina min umrihi, wakati alipofikia miaka 40 katika umri wake. Ba'athahu Allahu bashiran wa nadhira, alimpeleka yeye Allah, alimtuma yeye Allah hali ya kuwa ni mwonyaji, hali ya kuwa ni mwenye kutoa habari za furaha na hali ya kuwa ni mwenye kutoa habari za kukhofisha. Ndio bashir, nadhir. Bashir min at-tabshiri, bashara yubashiru tabshiran, maana mtu ametoa habari nzuri, lakini pia inaweza kutumika kwa habari mbaya, lakini asli ni habari nzuri. Ndio maana inakuja fabashiruhum biadhabin alim, bashirie wao adhabu kali yenye kutia uchungu. Kwa hiyo ametumwa hali ya kuwa ni bashir, bashiran wa nadhira, hali ya kuwa ni bashiran na nadhiran, yani hali ya kuwa ni mwenye kutoa habari za kufurahisha na hali ya kuwa ni mwenye kutoa habari za kukufisha. Wadaiyan ila Allah biidhnih, wadaiyan ila alhaqi biidhnih, na hali ya kuwa ni mwenye kulingania kwenye haki kwa idhni yake Allah. Wa sirajan munira, na hali ya kuwa ni taa yenye kutoa nuru. Na hii imekuja kwenye Al-Qur'an, inna arsalnaka shahidan wa mubashira wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا أيها النبي زين، يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا، katika suratul Ahzab. Kwa maneno haya yako wazi kwenye Qur'ani pia. Kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipofikisha miaka 40, tambihi, kuna baadhi ya vitabu vimeandika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa utume alipofikisha miaka 43. Riwaya zile haijathibiti, riwaya hiyo haijathibiti. Ukiona hivyo usitatizike, ni kwamba riwaya ya kusema miaka 43 ni ghairu thabitatin, si yenye kuthibiti. Waqad budia alwahyu birru'ya as-sadiqa, na ulianzwa wahi kwa ndoto njema, ndoto za kweli. Arru'ya as-sadiqa, na mara nyingine utaona arru'ya as-saliha kama ilivyokuja katika hadithi, ndoto njema au ndoto za kweli. As-sadiqa ni za kweli. Fakana la yara shay'an fi nawmihi, alikuwa haoti kitu katika usingizi wake, illa tahaqqaqa fi yaqdhatihi, illa tahaqqaqa Fi yaqadhatihi, isipokuwa inahakikika, kwa maana inathibitika kama vile alivyoota katika umacho wake, kama vile alivyoota ile ndoto inathibiti katika hali ya umacho, yani pale anapokuwa macho, vile alivyoota katika usingizi wake akiwa macho, aona vile vile kama alivyoota. Thumma nazala alayhi ar-ruhu al-amin Jibril alayhi salam wa huwa yata'abbadu fi ghari Hira, kisha akamshukia yeye roho mwaminifu Jibril alayhi salam, na hali ya kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama anafanya ibada katika pango la Hira, fi ghari Hira, katika pango la Hira. Thumma nazala alayhi ruhu al-amin Jibril alayhi salam, kisha akamshukia yeye roho mwaminifu Jibril alayhi salatu wassalam, wa huwa, na hali ya kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam yataabadu, anafanya ibada fi ghari Hira, katika ghari ya Hira, pango la Hira. Na kwa mujibu wa ufuatiliaji wa baadhi ya ahlul ilmi, imethibitika kwamba hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatatu kama ilivyokuja katika hadithi. Ila swala kuteremkiwa siku ya Jumatatu ni swala la hadithi, lakini kwa hisabu inaonyesha kwamba ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa Ramadhani ndio akateremka kwake yeye Jibril alayhi salatu wassalam. Waallamahu kaifa yahdi nnasa as-sirata almustaqima, na akamfunza yeye vipi atawaongoza watu kwenye njia iliyonyooka. Ikiwa anakusudia haya zile aya tano zilizoteremka katika suratul Alaq, fabiha wa ni'ma fanaam, wa illa fala. Sio ikiwa makusudio yake hapa muallif kwamba haya mafunzo ni yale yaliyomo kwenye zile aya tano zilizoteremka mwanzo wa kwa kuteremka wahi, basi fabiha wa ni'ma, ndio hivyo. Lakini ikiwa ana makusudio mengine kwamba kuna mafunzo mengine aliyofunzwa na Jibril yasiyokuwa isizokuwa zile aya tano, kwamba kuna kitu kingine kilitangulia, itakuwa hapana, kwa sababu hiyo itakuwa inapingana na hadithi sahiha ambazo zinathibitisha kwamba kitu cha kwanza kilichoteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni suratul Alaq. Kwa sababu pia ziko riwaya zinazoonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteremkiwa na Jibrili akafundishwa swala, lakini riwaya hizo hazijathibiti. Yani mwanzo kuteremka wahi akateremshwa namna udhu na kuswali, haijathibiti. Kwa hiyo angeeleza kwa mujibu wa hadithi iliyomo katika Al-Bukhari, kadhalika katika Sahih Muslim, kwamba kitu gani cha kwanza kilichoteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tutaona hilo insha Allah. Asema wa'allamahu kaifa yahdi an-nasa as-sirata al-mustaqima, na akamfunza yeye vipi atawaongoza watu katika njia iliyonyooka. Wayurshiduhum ila ittiba'i ad-dini al-qawim, na namna ya kuwaongoza wao kwenye kufuata dini iliyonyooka. Na ukitazama katika asili ya kitabu hiki, kwa sababu tulisema kwamba Umar Abdul Jabbar mtunzi wa kitabu hiki Khulasat Nur al-Yaqin, yeye amefupisha yale yaliyoandikwa kwenye kitabu kinachoitwa Nurul Yaqin cha Sheikh Muhammad Al-Khudari Bik, Muhammad Al-Khudari Bik, ambacho kinaitwa Nurul Yaqin. Ukisoma yaliyomo katika kitabu cha asli ambayo ni Nurul Yaqin, hakueleza hivyo, hakusema kwamba alikuja akamfunza Mtume sallallahu alaihi wasallama kaifa yahdi an-nasa ila as-sirati al-mustaqim wa yurshiduhum ila ittiba'i ad-din al-qawim. Alichokisema Sheikh Muhammad Al-Khudari Bik katika Nurul Yaqin kwamba akisha akateremka kwake yeye Jibril, Jibrili akamfundisha akamwambia maneno haya, faqala qra, kwamba aliteremka Jibril, yani alipokuja Jibril katika jabali lile akamwambia abshir ya Muhammad, ana Jibrilu wa anta rasulullahi ila hadhihi al-umma. Hii ibara hii atakapothibitishwa kwamba kweli Jibril alisema hivi.
Thumma qala lahu qra, hii imethibiti katika hadithi. Kisha akamwambia Jibril, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam soma. Qal ma ana biqari, sasa sikuwa mimi ni mwenye kusoma, mimi si msomaji, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ummiyan lam yata'allam alqiraa qablu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni annabiyul ummi, nabii asiyejua kusoma kilichoandikwa, hakujifunza kusoma kabla ya hapo. Fa akhadhahu Jibril, Jibril akamkamata Mtume sallallahu alaihi wasallam, faghattahu, akamminya, akambana kisawasawa. Nani kahifadhi hadithi ile katika mhifadhi? Nilianza kuhifadhi lakini ni sawa. Hadithi katika Sahihu al-Bukhari, hadithi ya ngapi? Hadithi ya tatu kutoka kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha. Semaje? Soma hadithi.
حدثنا يحيى بن بكير.
Soma hadithi.
بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين
Ndio sauti utasikia.
رضي الله عنها أنها أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الرؤيا الصالحة، فكان لا يرى إلا رؤيا الصالحة،
Wakana la yara,
كان لا يرى إلا
imekuja hivi Hudhaifa. Msema tusikie wewe una Hudhaifa. Unasemaje? Kana la yara ru'ya illa ja'at mithla falaq as-subh.
فكان لا يرى إلا جاءت مثل فلق الصبح،
Kana la yara ru'ya illa ja'at mithla falaq as-subh.
كان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح. ثم حبب إليه الخلاء ويتخنث فيه،
Msa yatakhannath. Msa kwa yatakhannath. Unajua kama matusi. Yatahannath kwa ha.
ويتحنث فيه.
ثم حبب إليه الخلاء وكان يخلو بغار حراء. ها؟ Ngoja hifadhi kumbe. Nani amehifadhi vizuri? Umehifadhi wapi? Katika Sahih Bukhari. Sasa moja hifadhi vizuri. Kosea kosea. Qalat. Jazakallahu khair. Jitahidi kuhifadhi. Fahfadh fa kullu hafidhin imam. Asema mwenye rahbia. Fajaahu almalaku fihi faqala qra. Malaika akamjia akamwambia soma. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma ana biqari. Hizi ni katika alfadhi zile za hadithi. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia yule malak, mimi si mwenye kusoma. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam fa akhadhani faghattani, akanikamata mimi akaniminya, hatta balagha minni aljahd, aljahd aljahda, ha hatta balagha fa akhadhani, akanikamata tena akanikamata mimi, hatta balagha minni aljahdu, mpaka ikafika kwangu mimi ukomo wa pumzi yangu. Ukisema hatta balagha minni aljahda, mpaka ikafika kwangu mimi katika ule ukomo wa pumzi yangu, aljahdu. Thumma arsalani, kisha akaniachia. Faqala qra, akasema soma. Yani Jibril alimpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka pumzi ikawa imefika ya mwisho kabisa, akamwachia akamwambia soma. Mara ya pili anaambiwa tena mara ya pili iqra. Faqala ma ana, faqultu ma ana biqari, sema nikamsema tena mimi sikuwa mimi ni mwenye kusoma. Faghattani thaniya, akaniminya mimi kwa mara ya pili, hatta balagha minni aljahd, mpaka ikafika kwangu mimi ukomo wa pumzi yangu. Thumma arsalani, kisha akaniachia. Faqala qra bismi rabbika alladhi khalaq, Akasema soma kwa jina la yule ambaye ameumba. Hudhifa almaf'ulu bihi liifadati at-ta'mimi, maf'ul bihi ameondoshwa hapo. Alladhi khalaqa, ay alladhi khalaqa kulla shay, ambaye ameumba kila kitu. Soma kwa jina la yule ambaye ameumba. Kwa hivi ndivyo alivyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zikaja zile aya tano, kwa maana iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, amemuumba mwanadamu kutokana na kipande cha damu nyama, kipande cha damu ambacho kinaning'inia. Hapa ametaja moja katika atwari anazopita mwanadamu. Mwanadamu ni min turab, thumma min nutfa, thumma ndio nini alaqa, thumma baada dhalika, baada alalaqa mudgha, sio? Lakini ikatajwa alaq. Iqra wa rabbuka alakram, soma na hali ya kuwa Mola wako ndiye mkarimu zaidi. Soma na hali ya kuwa Mola wako ni mkarimu zaidi. Haya, hizi ni aya zimeteremka mpaka sema iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam, ambaye ameumba kuandika, amemfunza mwanadamu kuandika kwa kalamu na akamfunza mwanadamu kile asichokijua. Alladhi allama al-insana ma lam ya'lam, ay ma lam ya'lamhu, kile asichokijua mwanadamu. Allah tabaraka wa taala ndiye huyo aliyemfunza mwanadamu. Lakini soma, ambiwa soma. Hakuna masala ya elimu ladunni kwamba ukae tu uletewe elimu, soma. Na sisi tafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mwalimu wa kumfunza. Maana ilikuwa yatosha kama ilikuwa kuna hiyo ilmu ladunni ya watu kupewa tu bila ya kusoma, basi Jibril angekuja akamshika kichwa au akamtemea mate, basi kadhia imeisha, akawa amepata elimu. Lakini haikuwa hivyo, akawa afunzwa na Jibril miaka yote. Ikawa Jibril anakuja yudarisuhu alquran, anamsomesha Quran Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kwanza alisomeshwa aya tano za mwanzo, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq. Aya pili, aya kwanza iqra bismi, maana ni aya tano zimeteremka kwanza, si iqra yote, sio suratul alaq yote, bali ni aya tano za mwanzo. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bilqalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Hizi ni aya tano ndio za mwanzo kuteremka katika Qur'ani, zilimteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa katika ghari Hira ndani ya mwezi wa Ramadhani, tarehe 17 ya mwezi wa Ramadhani, katika baadhi ya akwali za muhaqiqin, siku ya Jumatatu amekuja nazo aya hizi Jibril alayhi salatu wassalam, akamletea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Farajaa biha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tarjufu bawadiruhu, akarudi nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam aya hizi na hali ya kuwa yanatetemeka mabega yake. Albawadir ni hizi nyama zilizokuwa juu ya mabega zinatetemeka namna hii. Ana hofu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta dakhala ala Khadijata alayha radhiyallahu anha, mpaka akaingia kwa Khadija, kwa mke wake. Faqal zammiluni zammiluni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasema nifunikeni, nifunikeni kwa mashuka, nasikia baridi, nasikia homa yani. Zammiluni zammiluni, nifunikeni, nifunikeni. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa na bibi Khadija, fazammaluhu, wakamfunika, Hatta dhahaba anhu ar-rawu, mpaka ikamuondokea ile hofu. Kafunikwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akalala atetemeka, baadaye hofu ikamuondokea. Faqal ya Khadijatu mali, katika riwaya imekuja hivyo, akasema ya Khadija, nina nini mimi jamani? Wa akhbaraha al-khabar, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwelezea Khadija habari yote, ilikuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoeleza hivyo, qala qad khashitu ala nafsi, sasa naogopea nafsi yangu kwamba mimi nitakufa, nitaangamia mimi. Kawa na hofu bado Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat lahu kalla, Bibi Khadija akamwambia hapana, hutaangamia wewe, abshir. Katika riwaya imekuja hivyo, abshir, kuwa na bishara, pata bishara, kuwa na furaha. Limadha? Fawallahi la yukhzika Allahu abada, na apa kwa Allah hata kupa khizaya wewe Allah kabisa. Allah hata kufedhehesha wewe, hata kudhalilisha wewe. Kwa wewe hivyo ulivyo, haiwezekani Allah akakudhalilisha wewe, akakufanyia khizi katika dunia wala fil akhirah. Limadha? Akamtajia baadhi ya mahasin na baadhi ya mambo mazuri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya, akamwambia innaka la tasilu rahim, Allah hawezi kukudhalilisha wewe kwa sababu wewe unaunga udugu. Wewe si mtu wa kukata udugu, unaupatiliza udugu wako. Na haya ni katika makarimul akhlaq, innaka la tasilu rahim, hakika wewe unaunga udugu. Wa tasduqu alhaditha, na wewe unasema kweli katika mazungumzo. Unapozungumza husemi uongo, wewe ni as-sadiq. Wa tasduqu alhaditha, lakini hii haiko katika riwaya ya Bukhari, sio? Kadhalika watahmilu alkalla, na wewe unabeba mazito ya watu, kwa maana kwamba wewe unawasaidia wajane, unawasaidia mayatima, wale wenye na wenye kuhitajia, mafakiri na maskini, wote hao unawasaidia. Wataksibu almaduma, na wewe unachuma kisichokuweko kwa ajili ya wenye kukosa, ndio maana yake wataksibu almaduma, na wewe unawasaidia, unawachumia wale wenye kukosa, lakini unachuma chenye kukosekana, ndio maana yake. Yani ndio maana ya maneno haya, kwa maana ya kwamba wewe unawasaidia na kuwapa na kuwaunga wale ambao wamekatikiwa na hali zao si nzuri. Ndio maana taksibu almaduma, yani tu'ti nnasa ma la yajidunahu inda ghairik, wewe unawapa watu kile ambacho hawakipati kwa wengine. Haya maelezo haya ameyataja Al-Hafidh katika Fathul Bari. Pia vile vile anasema wataqri dhaifa, na wewe unawakirimu wageni. Wanapokuja wageni kwako wewe unawakirimu na kuwafanyia ihsani. Wataqri dhaifa, kadhalika unawakirimu wageni. Pia katika riwaya imekuja akasema watuinu ala nawaibi lhaqi, kadhalika unawasaidia watu juu ya matukio ya haki, mtu mwenye shida na matukio fulani, kwa sababu nawaib ni jamu ya naiba wa hiya haditha, matukio fulani yanayotokea kwa watu kadha wa kadha, mtu kapatwa na msiba huu, jambo lile, wewe unafanya yote haya. Kwa hiyo kwa kufanya haya Allah hawezi kukudhalilisha wewe. Thumma intalaqat bihi Khadijatu hatta atat bihi Waraqa ibn Nawfal ibn Asad ibn Abd al-Uzza. Kisha Bibi Khadija akamchukua akaenda naye mpaka kwa Waraqa ibn Nawfal ibn Asad ibn Abd al-Uzza ibn Qusay, wa huwa ibn ammi Khadijata radiyallahu ta'ala anha, kwa maana ni akhu abiha, akhu abi, wa huwa ibn ammi Khadija, yani huwa akhu abiha, wa kana imra'an qad tanassara fil jahiliya. Bibi Khadija radhiyallahu ta'ala anha kaondoka naye akaenda naye mpaka kwa Waraqa ibn Nawfal ibn Asad ibn Abd al-Uzza ibn Qusay, ambaye alikuwa ni ibn ammi wa Bibi Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Itakuwa ni ammi yake, ibn ammi yake, ibn ammi yake. Tayib, akaenda naye mpaka kule, na huyu bwana Alikuwa ni katika wale Waarabu walioingia kwenye Ukristo katika jahiliya. Wa kana mra'an qad tanassara, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa katika unasara, kwa sababu kusema unasara na Ukristo ni vitu viwili tofauti, eh? Nasara na Mkristo sawa, kitu kimoja eh? Kifuatilia utakuta si sawa. Nasara. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ameita wale manasara na wengine Mayahudi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu aliyepata, alikuwa ni mnasara, alifuata mafunzo ya Injili, na Waarabu walikuweko katika hao katika zama hizo kabla ya Uislamu, ambao walishikamana na mafunzo ya baadhi ya manabii. Wako ambao walishikamana na mafunzo yaliyopo katika Taurat, na wako walioshikamana na mafunzo yaliyokuwa katika Unasara katika Injili, na wako waliobaki katika mila ya Ibrahima hanifan, wakawa hawaabudu masanamu. Sasa Waraqat bin Nawfal alikuwa ni katika watu walioshika dini ya Kinasara. Wakana yaktubu alkitaba alarabiyya fayaktubu bilarabiyya min alinjili ma shaa an yaktub, na akawa ni mtu ambaye anaandika katika lugha ya Kiarabu, ikawa anaandika katika lugha ya Kiarabu, kwa lugha ya Kiarabu anaandika Injili kile anachokitaka kukiandika, yani kwa maana kwamba alikuwa na maarifa ya kuisoma Injili kwa Kiibrania na kusema al-Arabia itakuwa ni makosa katika riwaya moja al-Ibrani, sio? Wa kana yaktubu al-kitab al-Ibrani, na alikuwa akiandika maandishi ya Kiibrania, fayaktubu min al-Injili bil-Ibraniya ma shaa Allahu an yaktub, na akawa anaandika ile Injili kwa lugha ya Kiibrania, lugha ambayo imeshuka hiyo Injili, kile anachokitaka Allah kuandika, yani kiasi chake alichokiweza. Wakana shaykhan kabiran qad ami, na Waraqat bin Nawfal alikuwa ni mtu mzima aliyepofuka macho. Faqalat lahu Khadija, Bibi Khadija radhiyallahu anha alimwambia, akamwambia Waraqat bin Nawfal, ya ibna ammi, ya ibna ammi, ewe mtoto wa ammi yangu, isma min ibni akhika, isma min ibni akhika, msikilize mtoto wa ndugu yako. Yeye amuita ibn ammi, kwa maana kama ni kaka yake, mtoto wa ammi yake, sio? Lakini akija kana kwa nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye isma min ibni akhika, msikilize mtoto wa ndugu yako. Kwa hiyo kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwona Waraka ni ammi yake kinasab, sio? Kwa isma min ibni akhik, faqala ya ibn akhi, kwa sababu Makuraish karibu wote ni ndugu, wote ni ndugu, wote ni ndugu, kwa sababu wote wanatokana na Quraish ambaye jina lake ni maarufu, tumemtaja nani? Quraish ni nani? Fihri, sio? Mbona wanza kubabaika? Na mimi nimesomesha hapa darasa hapana, hatujamaliza kitabu, haifika hata robo. Fihri ndiyo Quraish, wasmuhu Quraish wa ilayhi tunsabu albutulu alqurashiyya. Mtashindwa na watu wa Maulidi, maana hiyo ni Barzanji yasema hivyo. Ni Barzanji yasema wasmuhu Quraish wa ilayhi tunsabu albutulu alqurashiyya, na jina lake akiitwa Quraishi na kwake yeye hunasibishwa mafuko yote ya Kikuraishi. Kwa hiyo Makuraishi wote wananasibishwa na Fihri, umefahamu? Kwa hiyo Makuraishi wote ni ndugu. Kwa hiyo kinasab, ukienda kwa Mtume swalla salam mpaka kwa nasabu zao, ukimlinganisha na Waraqat bin Nawfal, anakuwa yule ni ammi yake. Kwa hiyo mwambie isma min ibni akhika, msikie mtoto wa ndugu yako. Madha faqala ya ibn akhi, Waraqa bin Nawfal akamwambia, ewe mtoto wa ndugu yangu, madha tara, ulikuwa unaona nini? Umeona kitu gani? Faakhbarahu alayhi salatu wassalam khabara ma raa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwelezea habari ya yale aliyoyaona. Faqala lahu Waraqa ibn Nawfal akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadha an-namus alladhi nazzala Allahu ala Musa, huyu ni yule namus Jibrili huyu ambaye Allah alimteremsha kwa Musa. Huyu ni Jibrili, huyu yule malaika alikuwa Allah akimteremsha kwa Musa, ndiyo huyu.
Alladhi nazzala Allahu ala Musa, kwa sababu yeye aliwahi kusoma habari za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya ya Bukhari, hadha an-namusu alladhi unzila ala Musa, sio hii namusi ambayo, au huyu ni Jibrili ambaye aliteremshwa kwa Musa. Kisha akasema hivi, ya laitani fiha jadhaa, natamani ningelikuwa kijana. Laitani akunu hayyan hina yukhrijuka qaumuk, natamani ningelikuwa hai wakati ambapo jamaa zako watakutoa. Kishakuwa mtu mzima yeye, kazeeka na amekuwa kipofu. Sasa wasema natamani wakati huo ningekuwa kijana nina nguvu, natamani pale ambapo ningekuwepo wakati jamaa zako watakapokufukuza. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aw mukhrijiyahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, hivi wao watanitoa mimi? Watafikia watu wa Makka namna wanavyonipenda hivi, watafikia kunitoa mimi? Faqala Waraqa, akasema Waraqatu bin Nawfal, naam, ndiyo. Lam yati nabiyyun au lam yati rajulun qattu bima jita bihi au bimithli ma jita bihi, katika riwaya illa udi. Ha? Na lafdhi la Bukhari nasema hakuja nabii mtu yoyote na mfano wa yale uliokuja nayo wewe isipokuwa atafanyiwa uadui. Hakuna mtu yoyote ambaye atakuja na mfano uliokuja nayo isipokuwa anafanyiwa uadui. Kwa hiyo wewe ni lazima utafanyiwa uadui tu. Ndio akasema Waraka, wa in yudrikni yaumuka, na kama itanidiriki mimi siku yako, ni huo wakati wako, ansurka nasran muazzara, itakuwa ndio habari ya, ndio itakuwa ni jawabu ya sharti, sio? In yudrikni yaumuka, ikinidiriki mimi siku yako hiyo, ansurka nasran muazzara, nitakunusuru, nitakutetea nusra ya nguvu kabisa. Thumma lam yanshab Waraqatu an tuwaffi, kisha hakuchukua muda Waraka na kufariki, akachukua muda mrefu akawa amefariki kabla wahi haujashtadi. Wafatara alwahyu fatratan hatta hazina an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fima balaghna huznan ghada minhu miraran, kay katika baadhi ya riwaya zimekuja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa bishara hiyo na Waraqatu bin Nawfal na taslia, akarudi akapoa. Riwaya katika Bukhari asema thumma fatara alwahyu, kisha ukachelewa wahi, ikawa wahi hauji tena, ulikatika. Allahu almusta'an. Falyu'adhdhin almu'adhdhin. Aina almu'adhdhinun? Chelewa na wamekhtalifiana wanawachuoni wa tarikh kwamba ulichelewa kwa muda gani na mara ngapi wahi ulichelewa. Haya yote wamekhtalifiana. Kuna wanaosema katika kipindi cha kwanza wahi ulichelewa kwa muda wa siku 40, na hii ni kauli wametilia nguvu baadhi ya muarrikhun. Wengine wanasema miaka miwili, wengine wanasema miaka miwili. Hii kauli inaonekana ilikuwa na nguvu, ilichelewa kwa muda wa siku 40, yani si muda mrefu sana kwa mara ya kwanza. Na kuchelewa wahi si jambo la mara moja. Kuchelewa wahi si jambo la mara moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam wahi ulichelewa mara nyingine tena, na baada ya hapo hiyo kuchelewa mara siku kwa muda wa miaka miwili au zaidi kidogo. Baada ya hapo ikawa Makuraishi wanamfanyia istihzai Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema wadda'ahu rabbuhu wa qalahu, wakasema Mola wake amemuacha na akampuuza Muhammad. Huyu Mola wake amemuacha, amemweleza tayari, haya sifanya nabii wewe. Yani watu wakawa wanasema wewe wajifanya nabii, hao wahi uko wapi sasa? Mola wake amempuuza. Ndio ikaja ma wadda'aka rabbuka wama qala, ay wama qalaka, ndio Ikaondoshwa ile dhamiri pale, hakukuacha Mola wako wewe wala hakukupuuza, lakini wahi ulichelewa. Hiyo ni kwenye fatra nyingine, lakini hii ilikuwa ni fatra ya mwanzo. Je, ni muda gani? Wamekhtalifiana wanawachuoni wa tarikh, wako wanaosema ni siku 40, wallahu a'lam, lakini haikuwa muda mrefu. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo katika Bukhari, kwa sababu hadithi hii imekuja vipande vipande katika Sahihu al-Bukhari kwenye kitabu Al-Hiyal babu ta'bir, imekuja kwamba kadhalika Imam Muslim ameitaja kwenye kitabu Al-Iman katika babu bad'i al-wahi. Hadithi imeendelea kwamba baada ya pale wahi kukatika, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallama amehuzunika sana mpaka ikafikia wakati anapanda katika kilele cha jabali anataka kujirusha. Mustashirikuna na baadhi ya watu wakawa wanaisema vibaya sana riwaya hiyo. Anapanda katika shawahiq aljabal kayataradda min ruusi shawahiq aljibal. Sasa vipi sasa mtume anataka kujua? Kwa hiyo kuna maelezo mengi wanawachuoni wanayatoa kuhusiana na mustashirikuna, namna wanavyotia illa riwaya hizi. Lakini ikawa Jibrili anamdhihirikia, anamtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona malaika yule yule alimjia katika Jabal Hira, katika ghari Hira, amekaa katika kursi baina as-samai wal ard, na amekaa kwenye kiti juu, lakini baina ya mbingu na ardhi katikati amekaa, ameziba pambizo zote. Yule yule malaika alimjia kwenye ghari Hira. Mawqif mufzi jiddan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajiwa na malaika katika sura hii mara ya pili. Sasa malaika yule akamjia na bishara sasa kwamba sasa wewe ni mtume wa Allah, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam nubia biiqra wa ursila bil muddathir. Kwa fabainama huwa yamshi idh sami'a sautan min as-samaa, wakati alipokuwa anatembea Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia sauti ghafla, akasikia sauti kutoka mbinguni juu. Farafaa ilayhi basara, akainyanyulia macho yake akatazama juu. Fa idha almalaku alladhi jaahu bihira jalisun baina as-samai wal ard, ghafla akamwona yule malaika alikuwa amemjia katika jabal Hira, ni mwenye kukaa baina as-samai wal ard. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata hofu, akarudi nyumbani akasema dathiruni dathiruni. Riwaya anasema hivyo. Faanzala Allahu ta'ala ya ayuha almudaththir, ewe mwenye kujizongazonga nguo, mwenye kujifunika nguo, qum, simama, faandhir, uonye watu, yani faandhir nnasa waandhirhum min adhabi llahi in lam yarji'u an ghayyihim wama kana ya'buduna min wa aba wama kanu ya'budun min al-asnam andhirhum min adhabi llah wa rabbaka fakabbir, akaambiwa na Mola wako umkweze, yani umtukuze, mkabiri Mola wako subhanahu wa ta'ala na muadhimishe. Wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako uzitaharishe. Kwa hiyo inakuwa na maana ya tahara ya hisia na maanawiya, kwa sababu wewe ni mustaidun lilwuqufi baina yaday llahi ta'ala, idh la yaliqu bilmu'min an yakuna mustaqdhiran najisa, sababu wewe unajiandaa kwa ajili ya kusimama mbele ya Allah tabaraka wa taala, na hainasibiani, hailingani kwa Muislamu, si laiki kwa Muislamu kusimama mbele ya Allah hali ya kuwa ni mchafu mwenye najis. Warujza fahjur, na kuabudu masanamu endelea kuacha kuyaabudu, na kuabudu kutokuabudu masanamu ay kwa maana kwamba zile ibada za masanamu zilikuwa huabudu, endelea kuacha kuabudu. Hii ni moja katika tarjama, moja ya tafsiri wanaochuoni huzitaja.
Au arrujza kwa maana ya adhabu, fahjur kwa maana ihami adhabu, kwa maana fanya zile asbab ambazo tunjika min adhabillah, zitakusalimisha wewe na adhabu ya Allah tabaraka wa taala, bi an tuti'ahu, kwa kumtii yeye subhanahu wa ta'ala. Ndio maana arrujza fahjur. Wala tamnun tastakthir, katika baadhi ya tarjama huzitaja na tafsiri kwa maana wala usitoe kichache kwa ajili ya kutaka kupata kingi. Wala tamnun tastakthir, usitoe kichache ili kwa ajili ya kutaka kupata kingi. Yani la tahab ahadan hibatan tatma'u an tastaghidha min almawhubi akthara mimma wahabta. Wanachuoni wa tafsiri ndio wanasema hivyo, usitake kutoa kumpa yule unayempa, unataka kumpa mtu kitu ikiwa wewe wamngojea kwamba atakuja kupa siku moja zaidi ya vile unavyompa. Nampa leo lakini kidogo kidogo, iko siku huyu atapata, ataniletea zaidi. Usifanye hivyo. Kadhalika imekuja wala tamnun min alman, usisimbulie ukataka wingi, ikawa wewe watoa na huku unafanya man kwa watu. Walirabbika fasbir, yani fasbir lirabbika, walirabbika katafanya takdimu hapo, na kwa ajili ya Mola wako tu, fasbir, subiri, ala ma salhaquka min adha qaumika hinama tad'uuhum ila Allah, kwa yale yatakayokupata wewe kutokana na udhia wa jamaa zako, kwa vile utakavyowalingania wewe kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo sura aya hizi katika suratul Mudaththir zikateremka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya ayyuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir. Ikateremka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faursila sallallahu alayhi wasallam bihadhihi alaya au bihadhihi alayat, akapewa ujumbe Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa aya hizi. Nubia biqra, au unayosema nubia biiqra, hiyo amefanyiwa, amepewa unabii kwa Iqra. Unabii maana yake ni nini? Ni kuletewa habari, kwa maana ameanza kuletewa wahi kwa kuletewa Surat Iqra katika aya tano zile za mwanzo, ndio wahi umeanza kwake, akawa nabii. Sasa hakuamrishwa afikishe, kaambiwa tu yeye soma kwa jina la Mola wako. Lakini baada ya hapo ndiyo akaletewa aya hizi, akawa anaamrishwa sasa afikishe, sasa qum faandhir. Kwa hiyo aya hizi zimekuja kumpa risala kwamba sasa wewe ni mjumbe, watakiwa usimame uwaonye watu, wakataze watu. Kwa hiyo faursila bilmudaththir sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Umefahamu? Halatu larabi qabla lislam, anasema hapa muallif, hali ya Waarabu kabla ya Uislamu. Walikuwa katika hali gani Waarabu kabla ya kuja risala ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Kabla ya kupewa risala, hali yao ilikuwaje? Hali yao ilikuwaje watu wa Makka, hadi jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anasema kana alarabu qabla alislami mushrikin, walikuwa Waarabu kabla ya Uislamu ni washirikina, wakimshirikisha Allah katika ibada. Yaabuduna alasnama, wanaabudu masanamu, wayuqaddisunaha, na wanayatakasa, yani wanayatukuza, wanaabudu masanamu na walikuwa vile vile wanayatukuza. Wakanu yaktuluna auladahum, na walikuwa wanawaua watoto wao, khaufan min aljui walfaqri, kwa ajili ya kuogopea njaa na ufakiri. Ndivyo ndivyo ilivyokuwa halu larabi qabla lislami, walikuwa wakiwaua watoto wao kwa ajili ya kuogopea njaa na kuogopea ufakiri. Hapa walikuwa wakiua watoto wa kiume. Mtu akishaona na watoto kama 20, watoto 10, wote wa nini, watakula nini? Basi siku moja akaamua akachukua panga akawachinja watano, akapunguza kwanza.
Akachukua akaenda akawazika mbali huko, sina uwezo mimi, sio watoto wamekuwa wengi na mimi sina uwezo, kwa hiyo anakwenda kuwaua. Hii ndio hali yao ilikuwa. Wa yadfinuna banatahum, ndio sawa sawa banatahum, eh? Yadfinuna banatahum, kwanza yadfinuna au yudfinuna, kwenye kitabu chako mkoje? Ha? Ha?
Yadfinun
Yadfinuna banatahum, ha? Banatahum banatihim, ha?
banat
Sema banatahum banatihim, ha? Banatuhum kwenye kitabu cha semaje? Ha? Hakuweka shaki. Kwa hiyo utasema banatahum au banatihim? Banatahum. Nani hapa sema nahwu? Banata banati. Kama wewe wasema kwenye kitabu labda wapitisha watu yudfinuna banatahum au banatihim. Sema nisikie. Sasa sema nahwu. Ajurumi, Kwa nini banatahum na sio banati? Maf'ulun bihi. Kwa maf'ulun bihi kwa banatahum. Muslimata. Innal hasanata yudhhibna sayyi'ata, sio? Banatihim. Kwa nini? Maf'ulun bihi. Ni nini? Jamu muannath salim. Nasema nani? Mimi nigeukia huko. Sasa sema jamu taksir. Sio jamu muannath salim. Innal muslimata jamu muannath salim. Wa inna muslimat. Wa inna yudfinuna banatihim au banatahum. Wama bita wa alif qad jumi'a yuksaru fil jarri wa fil nasbi ma'a kadha ulat walladhi isman qad ju'il kaadri'atin fihi dha aidan qubil. Ibn Malik yasema hivyo, wama bita wa alifin qad jumi'a yuksaru fil jarri wa fil nasbi ma'a kadha ulat walladhi isman qad ju'il kaadri'atin fihi dha aidan qubil. Sasa hii haijafanywa jamu kwa alif na ta, bintun banatun, jamu taksir, sio jamu muannath salim, lazima iwe alif wa ta. Kwa hapo kilichozidi nini? Mfano baitun abiyatun, baitun min ash-shi'ri inakuwa abiyatun, wa baitun min ash-sha'ri buyutun, sio? Au buyutat pia inakuja. Sasa abiyat jamu taksir, tani asli pale, sio? Kwa bintun na banatun, ile taa iliyokuwa hapa ndio ile pale, kilichozidi ni nini? Ni alif. Kwa hiyo wama bitaa wa alifin qad jumia, mpaka iwe taa na alif ndio ambayo imezidi pale. Kwa hiyo imefanya jamu ya alif kuzidi alif na taa. Wama bita wa alifin qad jumia yuksaru fil jarri wa fil nasbi ma'a. Kwa itakuwa ingekuwa ndio hivi, ingekuwa banati, yudfinuna banatahum. Umeelewa anachokisema? Kwa hapa Abu Rabia sema hiyo ni jamu taksir. Na wao wasema hivyo hivyo, sio? Hivyo hivyo, wao kubaliana naye. Wewe umesema jamu muannath salim. Kwa nini umesema hivyo? Wewe sio kitabu gani? Na sasa kitabu gani? Ajurumi. Tumalize. Tayib. Kwa hiyo yadfinuna, sasa yadfinuna au yudfinuna? Dafana yadfinu au adfana yudfinu. Mbona msema? Dafana ni mutaaddi. Kwa hiyo itatosha, haitahitaji adfana. Kwa hiyo yadfinuna banatahum, yadfinuna banatahum, wanawazika wazima watoto wao wa kike.
Kwa nini? Asema wahunna hayatun, na hali ya kuwa wao ni nyoka, na hali ya kuwa wao ni nini? Na hali ya kuwa wao wako hai. Jamu taksiri vile vile ya hayatun, sio? Na hali ya kuwa wao wako hai. Limadha? Asema khashyata al-ari wal-aibi, kwa ajili ya kuogopea, kwa kuogopa, kwa ajili ya haya, kwa ajili ya aibu, kwa ajili ya kuogopea aibu na kuona haya. Ilikuwa wao wanajisikia haya na kuona aibu, mtu kwa mtoto wa kike, mtoto wa kike hawa nini bwana, alafu aibu tupu. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla, Allah akatumia dhalla kwa sababu ya kubadilika kule, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawm min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi at-turab ala saa ma yahkumun. Saa ma, mbona usemi nikasikia saa ma uje hifadhi au saa ma ya'maluna au saa ma yahkumun? Sema nisikie wewe kwa hapa, mimi sisikii bwana. Fanya muraja. Maswali yote kizungumza haya, mtu wa kwanza kuuliza ni wewe. Saa ma yahkumun, kuna uhakika lakini kijana uhakika. Tunasema idha bushira ahaduhum bil untha, anapopewa bishara, anapopewa habari mmoja wao kuhusu mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswadda, unabadilika uso wake hali ya kuwa ni wenye kufunga weusi, huzuni pale pale yampata. Min sui ma bushira bih, kutokana na ubaya wa vile alivyopewa bishara. Kasirika kweli kweli. Kuna watu wengine mpaka leo wako hivyo, hata kasirika kama ataingia ndani, piga mateke vyombo, vunja vunja, gomba tu ovyo nini, sababu kaambiwa kwa hospitali kuna binti. Jahilia ile, takasirika kweli kweli, hana raha. Min sui ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin, atamzuia hali ya kuwa yuko katika unyonge, anatakana kiambiwa binti bwana, ndio hivyo bwana, unyonge, jisikia mnyonge, hana ile izza, hajisikii kwamba ameruzukiwa mtoto. Am yadusuhu fi turabi, au anakwenda kumfukia katika mchanga. Walikuwa wakifanya namna hiyo watu wa jahilia. Sasa hapa pana tambihi. Katika tambihi ninazozitoa ni kwamba kuna watu wanaitwa qassasun. Qassasun ni watu wa kupenda kutoa mawaidha ya visa. Akisimama juu ya mimbari atatoa kisa, akizungumza muhadhara wake visa, ili mradi awapendezeshe watu. Mashekhe wa sampuli hiyo wako wengi hapa duniani, wa Kiswahili na wasiokuwa hao. Wanataja kisa cha kwamba Umar radhiallahu ta'ala anhu aliwahi kumzika binti yake katika jahilia, Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Wanaeleza kisa hicho kwa ufundi kabisa kwamba Umar radhiallahu anhu siku moja alimchukua binti yake akaenda naye mahali kwa ajili ya kwenda kumzika. Kachimba shimo, katika kufukua lile shimo mchanga ukamjaa kichwani na kwenye ndevu. Ameshika kile kitoto cha kike ataka kukizika. Basi yule mtoto akamwangalia baba yake akampangusa vumbi katika zile ndevu zake. Amhurumia baba yake kachafuka, lakini naye hakujali, akamchukua akamfunika, akamweka katika shimo akamfukia. Watu hutaja athari mbaya za jahilia, lakini mfano ni huu. Huu ni mfano wa kimakosa, mfano huu haujathibiti. Hakuna habari hizo, hakuna kabisa katika vitabu vyote vya tarikhi ya Kiislamu na sira iliyo sahihi, hakuna jambo hilo. Hizi ni habari za Qassasun, na wapo wamezitoa. Mtu wa kwanza aliyezinukuu habari hizi ni Mshia Ni'matullahi Aljazairi, khadhalahu Allah wa qatalahu Allah. Mtu wa kwanza katika kitabu chake Al-Anwaru An-Nu'maniyya. Katoa wapi? Yeye mwenyewe tu kaamua kutunga, sema yaelezewa kwamba Umar. Hizi habari ziko katika kitabu Al-Anwaru An-Nu'maniyya, na mtu wa kwanza kuzieleza kuziandika ni Mshia Ni'matullah al-Jazairi akitaka kumchafua tu nani Umar radhiallahu ta'ala anhu. Sasa watu wanaopenda visa wakazichukua habari hizi na kuzitangaza, wengine wakaandika kwenye vitabu, watu wakatoa video, wakatoa audio, wakatoa mihadhara, wakatoa madarasa, wakatoa kadha, wakitaja aya hii wainasibisha na Umar. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, kana kwamba imeteremka kwa Umar. Wa hadha kadhib ala Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Hata kama ikiwa imethibiti hivyo ilikuwa ni katika jahilia, lakini haikutokea hivyo. Sisi tufahamu katika watoto wa Umar mmoja ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona hakumzika Hafsa? Hafsa tu ni binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni binti wa Umar ibn Khattab, bali katika banati wake wakubwa. Haya, tuambiwe huyo aliyemzika alimzaa na mke gani na aitwa nani? Kitabu gani kimeeleza, kwa sanadi gani? Kwa hiyo katika kusoma taarikhi pia tumesema tutakuwa tunatanabahisha juu ya matukio haya ambayo yamesokomezwa, yamebandikwa katika historia ambayo hayana ukweli. Mmedhibiti hilo? Nitakuja kuwauliza siku moja mambo haya kaeleza nani, kitabu gani, ni vipi kuthibiti kwake. Lakini mtu wa kwanza katika watu ambao walizungumza tukio hili ni Mshia Ni'matullah al-Jazairi, akhzahu Allahu wa jazahu bima yastahiqu ala iftiraihi ala ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala ummahati almu'minin. Ndiye mtu wa kwanza aliandika tukio, au tuseme katika watu walioliandika tukio hili bila ya sanadi yoyote. Kwa hiyo hali ya Waarabu naam ilikuwa hivyo katika wakati wa jahilia, walikuwa wakiwazika watoto wao, na ndio maana ikaja aya wa idhal mauudatu, na pindi mtoto wa kike aliyezikwa mzima, suilat, atakapoulizwa, biayi dhanbin qutilat, ni kwa madhambi gani ameuawa. Ataulizwa mtoto wa kike ni kwa madhambi gani ameuawa. Wao walikuwa wakiua watoto wao safahan, kwa upumbavu tu, na mara nyingine wakina kuua watoto wao kwa sababu ya kujikurubisha kwa mizimu. Wanafanya mambo yao, kisha wanaambia mzimu, safari hii wataka mtoto yule mtoto anayempenda kuliko wote, atakao mpeleke pale kama karabini, umchinje pale, na wanapeleka watoto wao kwa sababu ya ujinga wao waliokuwa nao katika jahilia mpaka ilipokuja nuru ya Uislamu. Wakanu mutanafirina mutashajirin, na walikuwa hao watu wa jahilia ni wenye kugombana, wenye kukhtalifiana, wenye kugombana. Tanafur ni kule kuchukiana. Innal quluba idha tanafara wudduha mithlu zujaji kasruha la yujbaru. Lakini Sheikh Ibn Uthaymeen maneno yake abatilisha, sema si kweli. Innal quluba idha tanafara wudduha, hakika nyoyo zinapokuwa zimechukiana, zimetengana yale mapenzi yake, mithlu zujaji, mfano wa kioo, kasruha la yujbaru, kuungwa kwake, kuvunjika kwake hakuungiki. Lakini siku hizi kioo cha ungwe kikaungika kikawa kizima kabisa. Sasa nasema si kweli. Kama kweli watu walichukiana kwa ajili ya Allah, wakipendana kwa ajili ya Allah watarudi kama kawaida, sio kwa itlaq. Ile itakapokuwa katika mapenzi katika dunia na chuki kwa ajili ya dunia, mkipendana kwa ajili ya dunia, yani mkichukiana kwa ajili ya dunia afu mkapendana katika kwa ajili ya dunia, bado kuna vitu vinakuwepo katikati. Wengine mlikasirikiana kwa ajili ya mambo ya kidunia tu, alafu mkaja mkapendana tena kwa ajili ya dunia, inakuwa ni mapenzi ya mudahana, au tuseme tuitaje mujamala, mudahana, mudahana, kupakana mafuta tu, lakini wakati wote mambo yanaweza kuharibika. Lakini kama ikiwa mlikasirikiana kwa ajili ya Allah alafu mkapendana kwa ajili ya Allah, vitu kama hivyo vinaondoka. Allah tabaraka wa taala yualifu baina alqulub. Kwa hiyo wao walikuwa mutanafirin, ni watu waliokuwa wamechukiana, mutashajirin, ni wenye kugombana, kama inavyoeleza Qur'an, inavyoeleza Qur'an katika suratu Al Imran, katika surat Al Imran Allah tabaraka wa taala alipokuwa akielezea hali ya Al-Aus wal Khazraj kabla ya kufika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aliposemaje?
Mbona sauti yako haitoki wewe? Si wa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, si aya hiyo. Sema. Hujaijua. Kwa umehifadhi usichokijua. Nani? Wewe hujahifadhi? Sura Al Imran hujahifadhi. Sema wewe umehifadhi. Aus na Khazraji walikuwa wanagombana. Allah tabaraka wa taala akawatengeneza pamoja. Aya gani unafikiria ni aya gani kwenye sura Al Imran? Naam. Sema. Semaje? Mpaka mwisho. Anza mwanzo. Mbona hujaanza katikati sasa? Najua hujui mpaka mwisho lakini mwanzo unajua. Nani mwingine kahifadhi Qur'ani hapa? Abdullah, naam. Hujui aya gani? Ni matatizo gani hii? Sema. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa'asbahtum bini'matihi ikhwana. Unajua hujui? Sasa moja sema. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akaunganisha nyoyo zao watu wakawa kitu kimoja. Yuharibu ba'dhum ba'dha liawha al-asbabi, wakawa wanawapiga baadhi yao kuwapiga baadhi nyingine kwa sababu nyonge kabisa, kwa sababu dhaifu. Liawha al-asbab, ay lidha'fi al-asbab, liatfahi al-asbab, kwa sababu duni tu watu wapigana. Watu walishindana kwenye farasi, fulani akashindwa, au mwingine alimkinga mwenzake farasi wa mwenzake akajikwaa akaanguka, yeye akapita akaenda zake, pengine yule kaumia ukafa. Watu wa kabila hilo wasema tukubali, na wengine wasema tukubali. Vita wanapigana miaka 20, miaka 40, vita haviishi. Pigana tu, silaha zaisha, roho zaisha, uchumi unateketea. Lakini mara nyingi wale Mayahudi walikuwa pale Madina walikuwa ndio wakiwachonganisha. Sababu Madina palikuwa na Aus na Khazraj, hawa ni ndugu, makabila haya mawili asili yao ni moja. Ukirudi katika asili zao utakuta ni kitu kimoja, wametokea Yaman wakakaa pale. Na pia walikuja Mayahudi wakakaa pale Madina. Walitoka huko kwao baada ya kusoma kwenye Taurati kwamba mtume wa mwisho atatokea katika ardhi fulani, katika mji fulani. Baadhi yao wakaja mpaka Khaibar wakakaa. Walipotazama mazingira ya Khaibar wakawa ni hapa labda. Wakaondoka wakaja Madina, wakasema ndiyo hapa, baina alharataini, ardhi dhatu nakhla, ardhi yenye mitende, itakuwa ni hapa. Wakakaa Madina pale miaka mingi wakitarajia kwamba nabii wa mwisho atatokea hapo na atazalikana kutokana na wao. Ndio kitu kilicholeta Madina wao. Sasa walipokaa pale Madina ikawa ni mafatani, wanafitinisha watu, wanawafitinisha wale wa Aus na Khazraj, alafu wao wakiwauzia silaha, wakiwauzia chakula. Miaka mingi imekwenda hivyo, wale wajitambui, wanafitinishwa, wanapigana kikweli kweli, vita miaka nenda miaka rudi. Wewe mtu wa huku huwezi kuvuka kwenda huku, ukifika huku utapigwa, na yule akija mtu huku atapigwa. Vita sababu nini haijulikani. Kila mmoja ataka kuonyesha kwamba yeye ana nguvu dhidi ya mwenzake, wao ni wababe zaidi. Sasa alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallama, yale mambo yaliondoka. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, na mlikuwa katika ukingo wa shimo la moto, Allah akawaokoeni. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kwa wao akaunganisha baina. Kwa hiyo hali ya Waarabu Makka, hali ya Waarabu Madina na katika miji mingine, watu walikuwa wakiuana, wakipigana bila ya sababu yoyote. Walio na nguvu walikuwa wakiwaonea walio madhaifu, ikapelekea baadhi ya kabila, makabila na koo zile dhaifu zikila kiapo cha kunusuriana na makabila makubwa, wakawa hawa wako juu na hawa wako chini kama watumwa wao tu. Kwa hiyo hiyo ndio hali ya Waarabu kabla ya Uislamu, na insha Allah darasa la kufuatia kesho tutaanza ad-da'watu sirra, dawa ilivyokwenda kwa siri, alafu tutaelezea vile vile awwalul mu'minin, watu wa mwanzo kuamini.
Nasema baadhi ya watu wanasema katika kubinywa Mtume sallallahu alaihi wasallam amecheuka maziwa aliyonyonya utotoni. Je, ni kweli? Hadha kadhib, huu ni uongo na haijathibiti kwa riwaya yoyote kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipominywa akacheuka maziwa. Maziwa ana miaka 40, asema maziwa ya utoto akacheuka. Si maneno ya kweli, hizi ni habari za kuundaunda, haziko katika tarikhi au katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na historia yake. Wallahu a'lam. Sema ni kweli kwamba tafsiri ya Iqra ni kusoma elimu ya sekula na elimu nyingine kinyume na dini, yani si kusoma elimu ya dini peke yake kama wanavyosema wanaharakati. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa asome na elimu nyingine, sio? Mimi nataka tuthibitishie kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma na kitu gani na Jibrili alikuja kumfundisha nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akija. Sisi tunaposema kwamba hizi ulumu nyingine zisizokuwa za kisheria, zisizokuwa elimu ya dini, elimu hizi kuna jawazi, ni jaizi kuzisoma, na wakati mwingine ikawa ni wajibu, wakati ni wajibu wa kifaya, kama elimu ya tibu lilabdan na mingineyo, ni elimu ya faradhi kifaya. Imefikia daraja hiyo kama wanavyoeleza baadhi ahli ilm, lakini kwa sharti isifanye muzahama, isiminyane na masomo ya dini, ikawa mpaka afikia wakati mtu ashindwe kusoma dini kwa sababu ya elimu ya dunia. Isiwe hivyo. Ikifikia hivyo, kama anavyoeleza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, anasema hiyo imefikia kiwango cha haramu, ikawa sababu sasa ya kumzuia yeye kusoma elimu ya kumjua Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo suala la ilmu ya mambo ya sekula ni jambo limejuzishwa katika Uislamu, na baadhi ya wanawachuoni wamefikia kusema kwamba baadhi ya elimu katika hizo ni fardhu kifaya. Tumefahamiana? Na hili ni jambo linazungumzwa na ahlul ilmi, na ndio maana utakuta nchi za Kiislamu na nchi ambazo zimeishi ahlul ilmi, ni jambo limejuzishwa, na kuna wataalamu wanasoma mambo hayo, kuna mapilot, kuna kadha, kuna mainjinia, kuna hivi, kuna madaktari, ndio na wanawachuoni ndio wanalijua, limepita katika macho yao na walizungumzia juu ya kufaa kwake. Kwa hiyo itabaki katika aljawazi. Ama sasa kutaka kutumia baadhi ya aya sasa kama hivi kwamba ndio ushahidi wa kufaa kwa kusoma sekula, na hakuna tofauti baina ya dini na dunia, hapo ndipo tunapopingana sasa. Maana itabidi tuthibitishie kwamba sasa Jibril alikuwa akija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsomesha, alikuwa akimsomesha nini? Tunafahamika. Sasa kama alikuwa akimsomesha masomo ya dunia vile vile na mambo ya ziraa mathalan, sio ndio mambo ya kidunia, mambo ya ziraa, kilimo na mifugo, akamsomesha na mambo ya uinjinia na udaktari. Tunaweza kusema kweli Mtume alikuwa ni daktari, naam, lakini si hivyo unavyosema wewe. Sasa kama ndio hivyo, tuthibitishie kwamba ni mahali gani ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunzwa hayo, na kama ndio hivyo alikuwa na mantiki gani Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema kuwaambia masahaba, antum a'lamu bi umuri dunyakum, nyinyi mwajua zaidi kwenye mambo ya dunia yenu. Na ni hadithi thabit. Kwa hiyo tukija taka kuijadili hadithi hii, tunaweza kuikataa kwa akili yake kwamba si kweli, haiwezekani. Ni kweli na inawezekana, ni kweli na inawezekana, wala haipingani na akili. Na hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa alikuwa ni musharri, ameleta sheria na akiwafundisha watu dini na kumjua Mola wao. Ama aya hii haihusiani, na ndio maana akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Kule mkisoma msoma kwa jina la Mola wenu aliyeumba. Kule maskuli mkisoma mwasoma kwa jina la Allah. Na kama ni hizo hisabu, ni zile hisabu kwa jina la Allah. Kama ni hiyo science inayosomwa ni science kwa jina la Allah. Hisabu ziache. Lakini hiyo science mnayosoma huko maskuli ndio inawapelekea kumjua Allah. Sasa.
Sasa ingekuwa ndio sayansi hiyo kumjua Allah, basi wale wanasayansi wakubwa wangesilimu. Lakini hiyo sayansi yenyewe kama jina lake wenyewe inaitwa al-ulum kwa lugha ya Kiarabu, al-ulum. Kwa hiyo inawafanya watu kujua ulimwengu. Ulimwengu unawapelekea kwenye kujua kutokumkana Allah tabaraka wa taala. Na ukiangalia ashaddu nnasi au aqrabu nnasi kufran wa ilhada ni ilmaniyun, watu walio karibu zaidi au waliokuwa kwenye ukafiri zaidi ni wale ilmaniyun. Mwahitaji scientist, sio wana science. Kufuru yao iko wazi kabisa. Na nabisha zile vile vitu vyote vile katika mambo ya aqida iliyo sahihi wao ndio wanaovipinga. Na anaweza kuzungumza maneno pengine akawa ni Muislamu, profesa huyo akazungumza mambo akawaacha watu hewani, yani haeleweki, lakini anapoelekea anaelekea kupinga kwamba hakuna Allah muumba, hakuna. Kaleta mafalsafa yake akazungumza hivi nature, sio? Haifai kumsikiliza mtu kama huyo na kukaa chini yake kusoma, ni kufuru. Unafahamu? Kwa aya ile. Nani anakumbuka aya? Aya ziko mbili. Nakusudia aya gani? Sema. Sema nisikie. Sikusudia aya hiyo. Aya ya kutokaa kuwasikiliza watu wa batil. Sema. Aya ziko mbili tu. Moja katika Nisa na nyingine katika Al-An'am. Utakao ipi wewe? Kwenye An'am. Sema leta. Wa idha ra'aita alladhina yakhudhuna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghayrihi imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qawmi al-fasiqin adh-dhalimin. Na kule katika An-Nisa imekuja fala taq'ud ma'hum hatta yakhudhu fi hadithin ghayrihi innaka idhan mithluhum. Mimma yusiyanna katika al-An'am. Innakum idhan mithluhum inna Allaha jami'ul kafirina wal munafiqina fi jahannama jami'a. Munafiqina wa kafirin, kwanza munafiqina, inna Allaha jami'u almunafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Hii inatisha zaidi. Asema ukiwaona wale ambao wanaingia kuzungumzia aya zetu wakawa wanazipindisha, kwa maana wanataka kuzikinga aya zetu, basi usikae pamoja nao mpaka waingie wazungumze mazungumzo mengine, kwa sababu ukikaa na wao, mkikaa nao itakuwa nyinyi ni mfano wao, yaani nyinyi na wao ni sawa. Amekuja profesa na falsafa zake, zile falsafa zinavyoelekea kama vile hakuna muumba Allah tabaraka wa taala. Usimsikilize, usikae kabisa, usikae naye hata yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka waingie kwenye mazungumzo mengine, kwa sababu mkikaa nao nyinyi mtakuwa ni mfano wao, na Allah atawakusanya wanafiki na makafiri katika jahannam kwa pamoja. Naam.
Kwamba kutoka ile aya kwamba ilivyoshuka Umar akawa analia, akasema
Naam.
ile pale aya kwamba biayi dhambi kutilat, Umar aliposikia akawa analia.
Watu wanataja kwamba Umar alipokuwa akisoma wa idha almaw'udat su'ilat bi ayi dhanbin qutilat, kwanza alikuwa akicheka, alafu mara nyingine akilia, sio? Anacheka alafu analia. Mzee walia nini? Na akasema sasa mimi bwana alikuwa analia Akaeleza nacheka, akaeleza habari. Mimi nataka muangalie, mfuatilie hizo habari na sababu nuzul, msiige visa. Wewe umesikia wapi? Mbona umeuliza wewe hapo? Umesikia wapi habari hiyo? Ha? Nani? Ustadhi alikuwa anasomesha Qur'an wapi? Ha? Kengeja huko. Alafu akasemaje?
Katika hiyo akatuambia.
Na? Akawaambia, hamjamuuliza akatoa wapi? Na ulikuwa na kitabu, sio? Kwa na kitabu aulizwe. Nimekuja swali hapo lakini nje ya darsa. Vipi kuhusiana na Sheikh Muhammad bin Imam? Anachoona anasema nini kuhusu yeye? Sisi kauli yetu juu yake ni kauli ya ahlul ilm. Haya masala tutakuja kuyafanyia bayani katika wakati wake insha Allah. Lakini sisi hatutoki nje ya kauli za ahlul ilmi. Wanachuoni wanasemaje? Nani kauliza swali? Basi tuko huko. Haina mwanzo hiyo. Kwa hiyo inshallah tutakuja kuwekea bayani masala haya. Lakini msimamo wetu utakao ufahamike kwamba sisi tuko pamoja na ahli ilmi katika hili, katika yote yanayojiri. Hiyo ndio sera yetu katika markazi hii, katika kadhaya zote zinazojiri sisi tunashikamana na yale yaliyokuwa nayo ahlul ilmi alkibar, na walillahi alhamdu hawazungumzi kwa hawa, wanazungumza kwa hujja. Hatufanyi kwamba ni taklid, sio sababu wanatoa ni hujja na zinasikika. Kwa sisi pamoja na wao katika hili. Kwa wale ambao hawajui watakuja kubainikiwa insha Allah, tutabainisha hayo. Sisi tutaona kwamba kwa sababu nyoyo ziko safi, tujue walio katika nyoyo zao, lakini tunajua watu wajishughulisha na ilmu na hakuna maftun nafitiniwa na fitna hizi, na asli kwetu sisi ni kurudi kwa ahlul ilmi alkibar. Kwa hiyo ikipatikana haja ya kubainisha tutabainisha, kwa sababu taakhiru albayani ila waqti alhaja ni jaiz, isipokuwa taakhiru albayan au waqti alhaja la yajuz, sio kuchelewesha bayani kutoa nje ule wakati wenye kuhitajiwa pale inapohitajika ukachelewesha bayani ni jambo lisilofaa, lakini kuichelewesha bayani mpaka kufika wakati wa kuna kuhitajiwa yafaa. Kwa hiyo sisi katika hili tutatolea maelezo ya kutosha, na darasa yetu ya leo ilikuwa inazungumzia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maisha yake wakati wa kuletewa wahi, mwanzo wa wahi, na hali ilivyokuwa ya Waarabu kabla ya wahi kwa ikhtisar. Na anataka tafsiri ya mambo haya atarejea kwenye vitabu kama Sahihu al-Bukhari na vitabu vinginevyo vinazungumzia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam. Wa barakallahu fikum. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.